Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka mashinani. Hii leo katika makala ya Sauti ya Mwananchi tunawauliza Wakenya kama wameweza kununua unga kwa shilingi 100 tangu ushushwe bei. Hebu na tupate maoni ya Wakenya jinsi wanavyotoa maoni yao hususan kuhusu hiyo bei ya unga.
Tarehe 21 mwezi wa Julai mwaka huu, serikali iliweza kuidhinisha kupunguzwa kwa bei ya unga wa ugali hadi shilingi 100. Leo hii katika makala ya Sauti ya Mwananchi tunaungana na wananchi watueleze kama wameweza kupatana na unga huu wa shilingi 100.
Thing to do with hii mambo ya prices of the flour, we have seen there is nowhere in the supermarkets, anywhere in the town, we have not seen those lowered prices they are talking about. Nowhere we have encountered. So bado tunanunua na ile bei ya kawaida tu, ile ya 230 and above. So the whole thing was just trying to woo Kenyans so that they change pattern. Otherwise, there was nothing serious about it.
Nobody was ever seen unga of 100 shillings in Kenya. And we are asking our government, please, we are tired with that kind of character.
Niliona tu siku moja. Hata leo asubuhi nimeamkia kuenda kwa duka, nimeuzia unga paketi moja na 140. Hakuna unga ya 100. Hata ukienda saa hii kwa duka huwezi pata. Hakuna, watusaidie tu watuletee hata sisi tupate kama hawkers. Hatuna. Hata saa hii kwa maduka mingi hakuna unga. Ukienda supa hakuna unga. Taambiwe imeisha.
Government since wasema watu wamefanya hiyo subsidies or whatever, tumeenda kwa various outlets za supermarket kama Naivas, tukaenda hapo Quickmart, but yet tunaenda ukiona hapo kwa shelves, the shelves are still empty.
Hiyo unga tunaambiwa kuna ya 100, sisi hatujaiona. Tunaenda kwa supermarket zote, ukienda huko hakuna. Alafu kwenye unaambililio iko, hata unaambiwa usibebe zaidi ya moja.
Naam, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi katika jiji kuu la Nairobi. Nikiripotia runinga ya LookUpTV, langu jina